Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na hapa tuko na mwanadada Zari the Boss Lady. Tumetoka kukuletea mastori mobu kweli kweli ambayo bwana aliweza kutokea siku ya jana mpaka leo bado anaendelea. Mastori ni mengi kweli kweli. Mange Kimambi bwana akiamua kushikilia muji, basi anaushikilia kweli kweli. Watu wengine wote wanafyata, yani manake wanakaa kimya, wanatulia kabisa, wanaangalia kitu gani kinachoendelea. Sasa Zari tumekuambia kwamba kwenye story ambayo imepita, Kele aliweza kuambia kwamba kuna mashabiki ambao wamekuja kwa Zari Boss Lady na kuanza kumgusia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi bwana kumtaja Zari kwamba ni moja kati ya mwanamke ambaye yeye aliona kwamba kupigwa matukio na Diamond Platnumz amechoka, akaamua kuondoka, unajua zile. Na Zuchu akadai kwamba Mange Kimambi tangu lini Zari Boss Lady akawa ni mpendwa wako mpaka unamtolea mifano. Oh, Zari Boss Lady alipigwa matukio akaondoka, Zuchu ameng'ang'ania. So Zuchu akashangaa kwamba imekuwaje Zari Boss Lady na Mange wakapatana, eti mpaka Mange leo anaanza kumtolea Zari mifano, oh, alipigwa matukio akaondoka. Unaona bwana, wacha kwa haraka haraka ni kusikilizishe kitu ambacho aliweza kukizungumza Zuchu.
Zari avyoona matukio amezidi kaondoka. Zari leo umekuwa unampenda. Zari leo amekuwa mtamu, amekuwa unampenda sana, si wengine ndo hutupendi sana. Wewe si umpendi Zari, wewe kutwa kumchamba, kumsusuika nafsi, au si wewe? Tena leo imekuwa katika ushahidi wako na yeye yumo. Huyu fulani alivyoona matukio yamezidi alikwambia anataka kuondoka, au wa fulani uliowataja wamekwambia hawamtaki.
Sasa Zuchu bwana, baada ya kuwa amesema hivyo, ndo sasa watu wakamfuata Zari Boss Lady na kuanza kumuuliza kwamba vipi bwana Zari, umeona kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? So Zari aliweza tu kuposti picha kama ambavyo tumekwisha kukwambia, alafu akasema kwamba it's a weekend, we need to reset. Unaona bwana. Sasa huyu akaja akasema kwamba Zari, eti wanakusema. Zari, eti wanakusema. Zari akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba bila kunisema watasema nani? Boss Lady ni mmoja tu. Unaona bwana kwamba akina Mange Kimambi bila kumsema Zari Boss Lady watamsema nani? Bila kumsema Zari Boss Lady watamsema nani? Anasema Boss Lady ni mmoja tu ambaye kiukweli ndo content ya mji. Unaona bwana kwamba kunapotokea jambo lolote lile, basi lazima wamseme Boss Lady, kwa sababu anasema Boss Lady ni mmoja tu, so bila yeye kumsema watamsema nani? Unaona bwana. So huyu akaja akasema kwamba wakomeshe, wakomeshe mama. Huyu akaja akasema asante bosi. Huyu akaja akasema true sweetheart. Huyu akaja akasema kwamba you are applying pressure, your profile picture is inspiring. Huyu akaja akasema kwamba umeona Boss Lady ni mmoja tu mama T. Anasema waache wakuongee kwa sababu bila wewe hawapati kula. Aona mashabiki zake mwanadada Zari the Boss Lady. Anasema kwamba bila Zari the Boss Lady hawapati kula, so ni lazima wamuongee. Bila yeye hawaendi chooni, ni lazima wamuongee. Yakaja akasema kwamba I want to be like you Zari the Boss Lady. Anasema please, please, siku yako ya birthday ni lini? Anasema kwamba nataka nije kuandika wimbo kwa ajili yako free kabisa. Anasema kwamba please chat me directly. Anasema when it's the time. Unaona bwana, so huyu hapa ni msanii inavyoonekana. So anasema kwamba anataka kuwa kama Zari Boss Lady. Wamemuuliza kwamba hapa siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa ni lini mama mama, kwa sababu nataka nije nikuandikie wimbo free kabisa kwa ajili yako. Anasema please chat me directly when it's that time. Unaona bwana, so ndo kitu ambacho huyu ameweza kumwahidi Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema nakupenda sana bosi. Huyu akaja akasema njoni basi huku jamani, akawatagi pale Wambea.
Unaona bwana, huyu akaja akasema good answer mkwano. Kwamba Zari Boss Lady jibu zuri sana umeweza kulitoa hilo. Huyu akaja akasema kwamba kwa kweli mama la mama, bila wewe watamsema nani? Huyu akaja akasema mbona hawasemi kuwa na hayo magari ni feki? Huyu akaja akamuuliza Zari, anasema mbona hawasemi hata hayo magari ni feki? Zari akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba yote tumekubali ni feki, walete zao basi tuone. Ingelikuwa rahisi wangekuwa na kila kitu changu cha feki. Hapa hela ndio inaongea mzee. Anasema sio maneno na midomo mirefu. Huyo ni boss lady mwenyewe. Anakwambia kwamba kama wanaamini kwamba vitu vyangu ni feki, basi walete na vya kwao tuvione. Anasema kwamba kama wangelikuwa kweli na uwezo wa kumiliki hivi vitu feki, basi na wenyewe wangelikuwa navyo. Unaona bwana, kama ni feki basi na wenyewe pia wangelikuwa navyo. Anasema hapa ni pesa inaongea, hakuna maswala ya midomo midomo. Huyu akaja akasema boss lady. Huyu akaja akasema hili jibu ni zuri sana isee. Huyu akaja akasema kwamba wanajua kujipa moyo we, wanajua kujipa moyo we. Huyu akaja akasema I love you boss, kwa sababu kwamba mwanamke wa nguvu ni ajiri ndugu yangu, kukuoshia viatu. Huyu akaja akasema kwamba boss lady ni mmoja tu, full stop. Boss lady ni mmoja tu, full stop. Huyu akaja akasema unaona, lakini mama, kinachoendelea huku kwetu dada Bongo. Zari akaja akasema I mind what concern me. Anasema mengine hayanihusu. Kwamba bwana Zari yeye anafuata kile kitu ambacho kinamhusu, lakini vingine vyote havimuhusu, anaachana navyo. Noma kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba the Lord spent extra time on you indeed. Mwingine pia akaja akasema Zari Boss Lady best, happy Friday you look. Ilikuwa by the way ni jana, so huyu hapa anamwambia kwamba happy Friday you looking just beautiful as usual. Huyu akaja akasema boss lady Zari never fails to impress. Huyu akaja akasema hello boss, Mama Tifa huyo Queen. Anasema ni Queenable official. Huyu akaja akasema you are beauty queen. Anasema kwamba kiukweli kila unachokivaa kinakupendeza. Huyu akaja akasema kwamba indeed we need to reset. Anasema kwamba kiukweli wago unafanya sana kazi, hata kulala kwako, kwamba unafanya sana kazi unapata pesa. Anasema unazuia watu kutolala vizuri. Unawapa stress every day.